Kwa jina naitwa Dismas Tulo Ngoda, ni mwalimu msaidizi Chuo Kikuu cha Dodoma, natokea ndaki ya sayansi asilia na hisabati. Tuko maeneo ya Sabasaba kwa lengo la kuleta product ambayo ni dawa ya kisukari. Dawa hii imetokana na mimea ambayo ni mchanganyiko wa mimea minne, ambayo mimea hii ni kwa sasa kidogo ni siri kutokana na baadhi ya taarifa bado hatujapata. Sasa mchanganyiko wa dawa hii ni inafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, kwa maana ya kwamba ipo dawa ambayo hapa inachofanya ni mmea ambao unachofanya ni kwenda kuboost ile immunity ya uzalishaji wa insulin mwilini ili iweze kuwa kubwa, mwisho wa siku kumsaidia mgonjwa ambaye ni diabetic type 2 ambaye anakuwa na upungufu wa insulin mwilini ili kuweza kuongeza uzalishaji wake. Lakini si hivyo tu, ipo ambayo hapa inachoenda kufanya ni kwenda kuongeza au kutoa taarifa kwenye insulin kwamba kiwango cha sukari kimezidi kwenye damu, toa peleka sehemu nyingine kama kwenye muscles kwa ajili ya kutumika in term of ATP. Lakini hatujazingatia hilo tu, ila pia tumeangalia kwa muktadha wa kwamba kuna muda anaweza akawa anatumia mtu ambaye ni type 1 ambaye hana insulini kabisa na haizalishi kabisa. Sasa mgonjwa huyu akitumia vile vyakula ambavyo vina carbohydrate na starch, yenyewe inamsaidia kwenda kuinhibit au kuzuia ule mmeng'enyo wa vile vyakula ambavyo vina carbohydrate na starch ili kubalance kiwango cha glucose kisipande kwenye nini, kwenye damu. Ila sio hivyo tu, kama tunavyojua mwili wa binadamu una mechanism nyingi sana. Inaweza ikatokea kuna muda mtu akatumia, lakini baadaye ikawa kiwango ambacho kimekuwa digested ikawa kikubwa zaidi. Kwa hiyo ipo ambayo inaenda kuziba zile pores ambazo zinasaidia kupitisha glucose, tunaita receptor glucose, kupitisha glucose kuingia kwenye mirija ya damu. Yenyewe inachoenda kufanya sasa ni kuzuia kile kiwango au kuenda kuziba ili glucose isiwe inapita kuingia kwenye damu na hatimaye kumsaidia mtu glucose akiwa anakula hivi vyakula kutoka kawaida kabisa. Na dawa hii tumeitengeneza pale pale Chuo Kikuu cha Dodoma, ambao tupo kwa ushirikiano wa chuo, tupo memba kama sita, ikiwemo maprofesa na madaktari. Dawa hii hapa ni dozi ya siku 15 ambayo mtu anaipata kwa shilingi 15,000 tu. Karibuni sana. Dawa hii hapa imepita kwa mkemia mkuu na wapo wanamalizia baadhi ya process tu, lakini pia baada ya hapo tumeshafanya mawasiliano na tiba asili. Kwa sio muda tapita tiba asili, baada ya hapo kwenda kuifanyia registration, kupata patent BRELA, baada ya hapo ili ingie sokoni kabisa. Okay, sawa kabisa. Kwanza kabisa hii hapa tumefanya testing kwa kutumia tissue au kuchukua seli ya animals ili kuweza kuitesti maabara, lakini pia tushaanza kufanya testi kwa upande wa panya pale Chuo Kikuu cha Sokoine University of Agriculture. Na sasa ambacho tunakiangalia kwa sasa hivi ni kwamba kukusanya volunteer au watu ambao tayari tutawafanyia test kwa makundi tofauti tofauti. Kwa baada ya hapa tukirudi Dodoma ni kuanza kukusanya volunteer makundi tofauti tofauti na kuanza kuwapa kulingana na ratio au dozi zetu ambazo tumeziweka ili kutesti watu na baadaye kupata ile ratio kamili ya kipi dozi ipi inakuwa inafaa.